Haki za watoto ngazi ya familia na kwenye makao ya watoto. Ndugu zangu, naomba mkirudi kule muombe ripoti za makao ya watoto. Kuna makao wanachukua watoto ambao wameshindwa kulelewa majumbani, wanajinufaisha wenyewe. Wengine wanawafanyia, baadhi wanawafanyia human trafficking, wengine wanawafanyia mambo yote ambayo wewe usingependa kuona binadamu akifanyiwa. Ombeni ripoti ya makao ya watoto yaliyoko kwenye mikoa yenu, tafadhali sana. Wa DC mkiwaambia waende wakague haya makao, waongee hata na watoto, wafanye social counseling na maafisa ustawi, watasikia mambo mengi. Watoto wengine wanaogopa kusema, ukienda tu hivi mpaka utume mtu akae nao, awatoe akae nje, wazungumze. Kuna wanaofanya vizuri na wengine hawafanyi vizuri. Naomba hili muachie kama lilivyo. Lakini kuna matumizi ya watoto kwenye sherehe mbalimbali zinazoendelea kwenye mikoa yenu na halmashauri zenu. Watoto usiku tunarushana video tu, wanaimbishwa sijui nini nini, wanachezeshwa pale, mambo ya ajabu. Mimi nayaona mitandaoni, lakini mengine yanatokea kwenye mikoa yenu. Baadhi wanafanya vizuri, naomba mhamasike wote, mtoe sauti yenu ili hawa watu waache kuwatumia watoto kwenye majumba yao ya starehe usiku na kuwaimbisha nyimbo zisizoeleweka. Mashuleni watu wanavalishwa sketi za shule na blouse za shule, wanakuja wanaingiza vitu vya ajabu na watoto wanaona. Sitaki kuongea mengi, ila nyinyi mnaelewa, maana kwenye magrupu tuko wote. Toweni sauti zenu. Wizara hii ni ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Makundi haya maalum tunayoyasema, tunasemea kundi la watoto, tunasemea kundi la wazee, kundi la wajane na wamachinga wa aina zote, babalishe, mamalishe, bodaboda, bajaji, muuza nguo, yeyote yule ambaye ni mfanyabiashara mdogo anastahili kukua awe rasmi. Hii ndio wizara ambayo tunasema utamkuta mtu anaitwa familia, na familia kama chanzo cha taifa ni taasisi inayotakiwa iwe imara, yenye maadili na inayoweza kuhimili mikiki mikiki ya sasa, isitolewe kwenye utaratibu wa kanuni za maadili alafu tukajikuta tuna taifa ambalo baadaye litakuwa linatupatia watu wenye changamoto. Hiyo ni kwa ufupi wake, lakini nipende kusema kwamba hivi sasa hizi familia zetu zinapita kwenye wakati mgumu. Wote tunashuhudia ajenda kubwa ya mmomonyoko wa maadili jinsi ilivyo. Sitaki kuzama sana huko, nyinyi mnafahamu, lakini inapita kwenye maendeleo ambayo yanahitaji balance ya usawa wa kijinsia. Haya mambo mawili ndio nitaenda nayo mpaka na conclude. Sasa ili uielewe hii wizara ambayo ina engineer hivi vitu, iko kisera, lakini kuna wizara TAMISEMI inafanya utekelezaji, lakini kuna nyinyi mikoani huko ambapo mna hizo mashine za maafisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Output yake itategemea jinsi gani nyinyi mnaofahamu na jinsi gani mnawaongoza wale na kuwapa nafasi watekeleze majukumu yao na jinsi gani tunawawezesha. Wizara hii huku juu kitaifa ina coordinate wizara zingine zote ili zifanikiwe kule chini kwa kuwawezesha maafisa maendeleo na maafisa ustawi wakabadilishe fikra za Watanzania software engineering. Wizara zote zinakuja hapa, mtasikia zinaongea infrastructure kubwa kubwa na vitu kama hivyo, lakini bila software engineering ya watu wetu kazi itakuwa kubwa, gharama zitakuwa kubwa, mambo ambayo yangefanyika kwa bei rahisi, wafyeke nyasi wasiumwe malaria, wataumwa malaria, tunaanza kuongelea mabilioni ya pesa. Wale namna gani wafanye mazoezi namna gani, waishije, ni about software engineering. Kwa hiyo hii kwa ufupi ndiyo wizara inachotakiwa ifanye kwenye jamii ili kazi yetu iwe nyepesi, na watu hawa wa kufanya hivyo mnao huko, lakini ni wachache, maafisa ustawi na maafisa maendeleo na ustawi wa watoto. Jambo kubwa hapa tuna target akiwa na miaka 0 mpaka 8 ndiyo diski hii inatakiwa itengenezewe mafolda yote, atakuja kuwa mtu gani mbele ya safari. Lakini leo tuna watoto wengi wa mtaani hawaendi kanisani wala msikitini, hawana baba wala mama, lakini sasa wanabeba mimba, wanazaa watoto ambao wanahitaji malezi na makuzi. Kitakachotokea hapo kama hatuweki beria wasiondoke mikoani, eti wanapanda kwenye mabasi, ndugu zangu, na dereva akisimama anaponyanyua basi liondoke tena au lori liondoke, hachungii kabeba na nini huko, anabeba viambatisho vingi vya hawa watoto wanakuja huko. Lakini kama haturudi kuwauliza wale wazazi, mtoto wako kaenda wapi, ili tuchukue sheria ya mtoto tumuulize. Akipotea kuku na ng'ombe ulali usiku kucha, akipotea mtoto unalala usiku kucha. Tunatengeneza taifa la ajabu Kwa sababu hawa nao wataanza kuzaa watoto ambao watakosa malezi, itakuwa ni vicious cycle, sijui ni kitu gani. Kwa hiyo katika kuhakikisha mtoto wa miaka 0 hadi miaka 8 anakuwa vizuri kwenye utimilifu wake, kuna programu inaendelea hapa nchini inaitwa Program Jumuishi ya Taifa ya Malezi na Makuzi na Maendeleo ya Awali ya Mtoto. Ilizinduliwa 2021 inakwenda mpaka 2026. Ninaomba mkirudi waiteni maafisa maendeleo ya jamii wawaeleze kuhusu hii program ili muijue, itasaidia kuwatengeneza watoto wetu, kwa sababu tusipofanya hivyo sisi tunazeeka. Hawa wanaokuja watakuwa vipi? Sitaongea mambo mengi hapa. Inahusu masuala ya afya ya mama na mtoto, inahusu lishe ya kutosha, uchangamshi na ujifunzaji wa awali, malezi yenye mwitikio. Mtoto anapolelewa na wazazi wake kuna kuzungumza na kuitikiana hapa, na ulinzi na usalama wa mtoto. Hizo NGO zote ziko chini yenu, ukiziita kikao ukaziambia hili swala ni muhimu, na Dr. Samia Suluhu Hassan analisema kila siku kwenye hotuba zake. Mtakuwa mmetusaidia sana, mtakuwa mmetusaidia sana. Mdau mmoja, kituo kimoja au viwili watakapojipanga wao. Na Mheshimiwa Kairuki hapa ni mwenyekiti wa hii program ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, aliteuliwa na Mheshimiwa Rais mojawapo, na anakwenda kuiambia dunia Septemba 17 kule New York tumefanya nini eneo hili. Akitoka hapa na kauli yenu kwamba sisi mdau mmoja walau kituo kimoja, wala wakubwa wakubwa vituo viwili na ni force account, mtakuwa mmesaidia sana hii program na mmesaidia watoto hawa tunaotaka kuwa target wapate malezi na makuzi kwenye vituo hivi. Shuleni kwetu simamieni madawati ya ulinzi wa watoto yaundwe, miongozo ipo ilishakuja, waambie wakuletee. Mabaraza ya watoto ni maeneo ya wao kutoa sauti yao na mchango wao kama watoto. Ombeni hizi taarifa wawaletee, muda hautoshi, miongozo yote ipo huko. School bus zetu mnashuhudia hivi karibuni kulikuwa na ukatili mkubwa unatokea huko. Waraka namba 1 wa elimu wa mwaka 2023 umetoka, wawapatie huo waraka ili muhakikishe kwenye school bus yale yaliyoelekezwa na ule waraka yanatekelezwa. Masuala ya ukatili wa kijinsia na kwa watoto, kuna mpango unaitwa MTAKUWA, tutauzindua awamu ya pili, tutawaelimisha. Kwa leo wewe kaombe taarifa hiyo, alafu ukishaiomba, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tafadhali kumbuka kuna barua ilikuja kwenu Agosti 2022, mwambie rasi ya kupe, iliandikwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Hii ajenda ya MTAKUWA iwe ya kudumu kwenye vikao vyote vya ngazi zote kuanzia halmashauri. Sasa huku juu waziri mkuu ameunda kamati ya kudhibiti mmomonyoko wa maadili, itaalaini na huu mpango mpaka huko chini. Na nyinyi wakuu wa mikoa kwenye awamu ya pili ya utekelezaji, nyinyi mtakuwa pia viongozi elekezi. Sasa wakupe hiyo taarifa na uwaulize hii barua mliletewa, mnatekeleza nini kwenye halmashauri zenu? Hata watu wanasema mmomonyoko wa maadili huko kule chini, lakini wakikaa kwenye full council hakuna mtu anaongelea mmomonyoko wa maadili hapa, jamani, imeshindikana, sijui imekuwa vipi. Hatuwezi kushinda kwa mawaziri tu kutoka kwenye vyombo vya habari, lazima kule kuwe na page inayoingia kwenye full council ili watu wachangamke na hii ajenda.